Jothurwa untie? Jothurwa umor? Jothurwa uyie? Jothurwa oil? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione jameni, watu waliuna. Basi, kwa sababu ya masaa, mimi nilikuwa hapa Kisumu tangu Ijumaa, si namna hiyo? Na nimekuja Kisumu kwa sababu mimi ninataka nyinyi watu wa Siaya na watu wa Nyanza mjue ya kwamba nyinyi ni Wakenya, munalipa ushuru na hii ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka mjue hivi, hakuna mahali yoyote Kenya na hakuna Mkenya yeyote atabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya chama. Sisi wote ni ndugu moja, wananchi wa taifa moja, na sisi wote ni ndugu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hii kwa sababu ya barabara hii. Ngojeni wewe, kuna huyu mtu, huyu jamaa ananiharakisha ati niseme maneno ya Uganda kwanza. Ngoja. Kwani nyinyi mmeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si mimi niko area? Wewe nipeleke polepole nani? Sikizeni, hii barabara imezungumziwa miaka nyingi, si ni kweli? Na huyu Ochanda ambaye ni mjumbe wenu amekuja akanitafuta akasema lazima tuende mpaka Liunda. Mimi nikamuuliza, "Wewe Ochanda, unaniambia lazima, wewe unaongea na mimi lazima kama nani?" Akaniambia, "Mimi nimechaguliwa na watu wa Bondo na wamenituma. Amri imetoka kwa watu wa Bondo." Nyinyi ndio mlimtuma? Mkamwambia rais mpaka afike hapa? Ndio hii nimejileta jameni. Sawa? Na mimi nimekuja kuwaambia hivi, hii barabara yenu sasa kutoka pale Bondo, si ndio? Kupitia hapo Kopolo, itakuja mpaka hapa Liunda, iende mpaka Uyawi, iende mpaka pande ile ingine inaitwa nini? Kabanda. Si namna hiyo? Hiyo barabara nimekubali tutaweka lami na tutawajengea. Nimeongea na Ochanda, nimeongea na Orengo hapa, tumekubaliana tutaenda pamoja. Si ndio? Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba lazima tuwapangie mambo ya biashara yenu, kwa sababu tunataka kila mmoja wetu aweke pesa kwa mfuko. Ndio sababu hiyo hapa Siaya nimeweka milioni 250. Governor Orengo na county government ya hapa wameweka milioni 250. Tunajenga County Aggregation and Industrial Park ya watu wa Siaya. Na hiyo kazi tayari imeanza, na tumekubaliana ndani ya miezi 9 hiyo project ya County Aggregation and Industrial Park ya Siaya iwe imekamilika. Ndio nyinyi watu wa hapa mupate mahali ya kukusanya mazao yenu, tuwawekee cold rooms, tuwawekee storage, na tuhakikishe ya kwamba pale kuna common user facility ya agro-processing na value addition, ndio mazao yenu ya shambani ipate bei ya sawasawa na brokers na cartel na wakora wasiwasumbue. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tumekubaliana tunajenga soko zingine nane hapa Siaya. Mimi nimeweka pesa milioni 400, 50 million per market. Tunajenga market mahali tunaitwa Usenge, mahali mimi nimetoka. Si namna hiyo saa hizi?
Tunajenga soko ingine Barober, tunajenga soko ingine Yala, tunajenga soko ingine Riat, tunajenga soko ingine Obambo, tunajenga soko ingine Kolemo, tunajenga soko ingine eh? Wapi? Ndio. Na hiyo soko zote mimi tayari nimetangaza, kwa sababu mimi ninataka mama mboga na mtu wa bodaboda na hao wafanyabiashara wa chini wakuwe na soko mahali bidhaa yao wanaweza kuuza, mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna ulinzi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu inaheshimika. Mnataka tuendelee hivyo ama namna gani? Vile vile hapa hii ziwa Victoria, hii Lake Victoria ni mahali iko rasilimali nyingi. Iko shida mbili hapa. Shida ya kwanza ni askari wanasumbua wananchi hapa, si ndio? Na niliambia watu wa kutoka huko Homa Bay na sehemu nyingine nilikuwa ya kwamba nitaenda kuzungumza na Rais Museveni, si ndio? Tukubaliane vile tutafanya biashara na uvuvi katika Lake Victoria bila ya wananchi kuangaishwa na askari. Tunaelewana? Tumekubaliana vile vile, nilikuwa hapa Busia, tumeweka Coast Guard ya watu wa Busia, na nimekubali juzi, nimemwambia huyu ndugu yangu Raymond Omolo ambaye ni waziri wetu ama ni katibu wetu anayesimamia mambo ya usalama, ya kwamba tuongeze Coast Guard hapa Siaya na tuongeze Coast Guard pale Kisumu, Homa Bay mpaka Migori. Tumekubaliana na tuwapatie vifaa ya kutosha kuhakikisha kwamba wanachunga maslahi na mali na maisha na biashara ya wananchi. Tumekubaliana. Jambo la pili, sasa tumefanya hivi, nimeweka pesa bilioni 1 hapa Kisumu, mahali inaitwa Kabonyo. Tunajenga hatchery kubwa ambayo itatusaidia kulete fingerlings milioni 7 kila mwaka, kila mwezi tutaingiza katika Lake Victoria hapa, ndio tuhakikishe ya kwamba Lake Victoria tunafanya restocking. Nyinyi mnajua restocking ni nini nyinyi? Restocking ni kuongeza samaki kwa Lake Victoria. Kwani sasa nyinyi mnanielewa? Tunaweka ile kitu inaitwa nini? Hamjasikia ati nimesema tunafanya nini? Hiyo restocking hiyo mmesema. Tuongeze samaki ndio hawa vijana wetu wavuvi wakienda kuvua samaki watuletee samaki ya kutosha, si ndio? Na jambo la tatu, hapa hii katika hii ufuo wa bahari, hii ufuo ya hii Lake Victoria yote tunaweka pesa ya serikali shilingi ingine bilioni 1 kuhakikisha ya kwamba kuna landing sites. Luanda Kotieno tumejenga landing site tayari, tunajenga landing site ingine Wichlum, mahali tutaweka cold room, tutaweka barafu, tutaweka infrastructure ya processing, ndio hawa vijana wakienda kuleta samaki, samaki ifike na iwe na barafu, samaki isiharibike, na tuwapangie mambo ya soko. Mko tayari tufanye hiyo kazi? Mko tayari? Tunaweka landing site mbili Busia, mbili hapa Siaya, mbili Kisumu, mbili Homa Bay na mbili kule Migori, mahali inaitwa Sori. Nyinyi mnajua mahali inaitwa Sori na Got Kachola huko Migori. Ndio tumeweka landing site huko. Nyinyi mnanielewa? So tunataka tukubaliane namna hiyo kwa sababu tunataka uvuvi katika Lake Victoria, mtuletee samaki ya kutosha, tuwe na chakula, tuondoe aibu ya njaa. Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa? Vile vile tumekubaliana na huyu Orengo ya kwamba mambo ya matibabu tunaanza na hapa chini. Tumeelewana? Huyu Orengo tayari wameidentify wale wanaitwa Nyamrerwa. Nyinyi mnajua Nyamrerwa? Wale community health promoters, ama mnaita nini pande hii? Huko kwetu tunawaita Nyamrerwa, na huko kwenu Nyamrerwa. Hawa Nyamrerwa. Sasa hawa Nyamrerwa Nimepatia tayari, nimepatia equipment ya milioni 54. Kila nyamrerwa atakuwa anabeba ile vifaa ambaye atakuja mpaka nyumbani akupime mambo ya sukari, akupime mambo ya pressure, kama uko na homa akushughulikie. Hata kabla ya hujaenda hospitali anakuambia shida yako ni hii na hii na hii, fanya hivi na hivi na hivi, Kenya iweze kwenda mbele. Mnanielewa? Mnanielewa? Alafu tumekubaliana ya kwamba bado kuna wananchi wengi wanauza mali yao. Mtu anakuwa mgonjwa, anaenda hospitali, unauza ng'ombe, unauza mali, unauza shamba kwa sababu ya kwenda kulipa hospitali, si ni kweli? Ili kupunguza gharama ya hospitali, pia tumeweka mpango maalum, sheria nimepeleka bunge. Huyu Ochanda mjumbe wenu na hao wabunge wengine wananisaidia kupitisha sheria, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya matibabu inafika kwa wananchi kwa bei nafuu, na ile pesa mnalipa 500 kila mwezi ya NHIF, nataka tupitishe hiyo. Tukipitisha hiyo sheria tunapunguza kwa wananchi wa chini. Ile mnalipa 500 saa hii tunataka tupunguze ikuje 300. Hawa wadosi wasilete ujeuri, ama ni aje my friend? Si ndio tusaidie mama mboga jameni? Tukipunguzia mama mboga tuongezee Orengo, iko makosa? Ya mama mboga iende chini, ya Orengo ipande juu. Hiyo ndio dunia vile inakaa. Tumekubaliana? Hiyo ndio mpango tuko naye, kwa sababu tulikubaliana mambo ni bottom up. Lazima ule mtu wa chini tumshughulikie kwanza. Hawa wadosi wanaweza kujitetea ama namna gani? Vile vile tulikubaliana mambo ya ajira. Nataka vijana mnisikize. Vijana mko? Liunda vijana mko? Na Bondo vijana mko? Mnisikize vizuri. Nimesema hivi, mambo ya kutafuta ajira ni kazi ya serikali, na hatuwezi kungojea ajira, lazima tupange vile ajira itapatikana, na ndio sababu tumeweka mpango kamili ya mambo matatu. Ya kwanza tumesema tunafanya mambo ya affordable housing. Hapa Siaya mimi nakuja kuanzisha nyumba 5,000 ya kwanza, na ninahitaji vijana 7,000 watakaofanya kazi ya affordable housing. Vijana wa hapa mko tayari? Mko tayari? Mimi nakuja hapa Disemba kuanzisha hiyo kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wengi ambao hawana kazi wanapata kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tujenge ajira na tuhakikisha kwamba Wakenya wengi wako na mapato. Tunaelewana? Jambo la pili, vijana tena mnisikize vizuri. Tumekubaliana na tuna launch, in fact hii Thursday tuko na mkutano ya kuhakikisha kwamba every ward, hii ward yenu inaitwa nini? Sakwa. Ati? Central Sakwa. Hii Central Sakwa hii. Wewe nimemwambia huyo Ochanda. Hii Central Sakwa na count na ward zingine zote. Huyu ndio MCA. Huyu MCA. Sawa? Hapa Central Sakwa. Hapa tunaweka ICT hub. Mnanisikia? ICT hub tunaweka hapa Central Sakwa. Tutawaletea kompyuta 300. Nyinyi vijana mtaenda kujifundisha mambo ya kompyuta wiki 2, wiki 3, alafu tutawapangia ajira. Wewe utakuwa unafanya kazi ya digital job kutoka hapa Sakwa, unafanya kampuni iko Marekani na unalipwa na dola, na wewe uko hapa nyumbani. Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Na hiyo maneno mimi nimesema. Sawa sawa. Sasa nikiondoka hapa, fuata huyu mjumbe wenu na huyu MCA. Wapange hiyo kazi. Wasipopanga hiyo kazi, waulize ile maneno president alisema mmefikisha wapi? Si tuko hapa na vijana wanataka ajira? Vijana mko tayari kufanya hiyo kazi? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaambie vijana wa hapa Bondo vile nawaambia vijana wa Kenya. Ni mpango yetu tayari tunaweka sahihi bilateral labor agreements na nchi karibu 11 ili tusaidie hawa vijana wapate makazi katika nchi zingine.
Marekani wametuambia wanahitaji wafanyikazi. Ulaya wametuambia wanahitaji wafanyikazi. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa Nairobi, ametuambia anahitaji vijana 250,000 wa kufanya kazi. Na mpango sasa tunakamilisha because we want to expand opportunities for young people in Kenya to have access to opportunities for employment globally in every part of the world. Nyinyi vijana wa hapa Liunda mko tayari kwa hiyo mpango? Maneno ya siasa, hakuna mtu atabaguliwa. Lakini nyinyi mbona mnanibagua? Mimi niko na maswali. Hapana. Mimi niko na maswali kwenu. Mutanijibu? Mutanijibu? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua, si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya ODM. Si mimi nilikuja hapa? Si mimi nilisukumana na Agwambo mpaka Agwambo akakuwa prime minister? Mimi nauliza nyinyi, ndio Agwambo aitwe prime minister, mimi nilichangia ama sikuchangia? Hata kama ni sehemu kidogo, si mimi nilichangia? Ni sehemu kidogo ama sehemu kubwa mimi nilichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona jameni mnanionea? Mimi niwaulize. Mimi niwaulize. Si tulikuwa na uchaguzi juzi? Sasa huko kwetu Uasin Gishu, mahali mimi nimezaliwa, mahali Sugoi iko, sisi tulipatia Agwambo 76,000 votes. Akapata 21%. Si ndio? Huko mahali mimi natoka, huko Sugoi. Hapa kwenu Siaya, mnajua nilipata kura ngapi? Nilipata kura 4,000. Ah, bana, nyinyi mko na makosa. Ah, bana, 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 bana. Hapana. Unajua nilipata what percent? Agwambo huko kwetu alipata 21%. Unajua hapa kwetu, hapa Bondo nilipata, hapa Siaya nilipata kura ngapi? 1.15%. Hapana. This is very unfair. This is very unfair. Hata nyinyi mnakubali iko shida. Mtanisaidia kurekebisha? Mtarekebisha siku hiyo ingine? Kwa sababu Orengo ameniambia tusiharibu multiparty na nimekubali tusiharibu multiparty. Lakini sasa hii multiparty ambayo mnatumia kunibagua, si hii multiparty iko na kasoro? So tukubali, si ndio? Tukipatia Agwambo kitu huko kwenu, huko kwetu, hata nyinyi mnipatie kitu hapa nyumbani. Ndio ikuwe fair ama namna gani? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, nione. Anyway, lakini sikizeni. Mkiendelea kunibagua vile mnanibagua, mimi nitawashtaki kwa Mungu. I am telling you, nitawashtaki kwa Mungu. Lakini mimi nafikiri haitafika hapo. Tumekubaliana? Ile kitu mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Liunda na watu wa Bondo na watu wa Siaya, tafadhali jameni, tuunganishe taifa letu la Kenya, si ndio? Mimi nimekuja nataka kujenga hii barabara, alafu kuna watu wengine ati wanataka kuchoma hii barabara. Sasa mimi nataka niwaulize, mnakubali tuendelee na fujo ya kuchoma barabara? Mtawakataza? Hiyo watu wa kuchoma barabara mambo yao ni ngapi? Ile mambo matatu. Wale watu wa kuchoma barabara. Anyway, wamesikia. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa Liunda. Hii ndio urafiki na undugu tunahitaji kwa Kenya. Na vile nimekuwa hapa Kisumu tangu Friday siku 4, na sijakuja hapa kwa sababu nimekosa mahali ya kwenda. Nimekuja hapa deliberate, makusudi, kwa sababu mimi nataka nyinyi mjue ya kwamba hii serikali ni serikali yenu, na serikali ya Kenya nyinyi mnalipa ushuru, and therefore you are entitled to development like all other Kenyans. Nyinyi mnanielewa? Na mtu asiwaambie ati serikali ya Kenya itawabagua. Hakuna vile serikali ya Kenya itawabagua. Mimi nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa na maendeleo vile sehemu zingine inaendelea. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana hapo? Si nipatie huyu Orengo atusalimie.